Na high table hapa kwa dakika moja mpaka mbili mbele ya Said hapa, niseme kuhusiana na namna alivyosoma Qari Juma Kinyasi. Wote aliposoma tumesikia raha, na maneno ya Mwenyezi Mungu na sauti ni vitu huwa vinaenda pamoja, vikiwa viko pamoja vinapendeza zaidi. Hata msikitini mtu akiswalisha, ukimkuta na sauti nzuri huwa anakuhamisha pale ulipo na kukupeleka katika ulimwengu mwingine, na ndio swala zinazotakiwa. Sasa hii al-aswatu mithlu al-alwani, hizi sauti zilivyo ni kama rangi. Juma Kinyasi alipoanza kusoma ameanza na katika istiadha na basmala, ameanza na kitu kinachoitwa makamu bayati. Bayati. Na makamu bayati wenyewe ulama ul maqamati wanaitafsiri vizuri, wanasema hii litafakuri wa tadabburi wa taamuli. Hii makamu bayati. Na makamu bayati ndio sauti pana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Allah Allah Allah.
Au unaswalisha bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawm. Sasa mtu akiswalisha namna hii inakufikirisha, inafanya uzingatie, na zile aya ambazo ni za qasas, ahkami zile, Allah na hukumu mambo na kadhalika, ukitumia makamu bayati ni jambo jema zaidi. Hii ulama ul maqamati wamefanya ndio ya kuanzia kwenye kusoma makamu bayati, kwenye haya upande wa tajwidi. Huwezi kuanza na vingine, ukianza na vingine itakuwa hainogi. Wenyewe washaweka huko tokea daula Abasia. Tokea daula Abasia imesimikwa kwamba Qur'ani ili mtu asome kwa tajwidi basi zile sauti 7 mpaka 8, lakini fil bidaya bayati wa fil nihaya bayati, amalize na bayati. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu yana heshima yake. Kuna naghma ziwe zenye heshima. Naghma ya kwanza kabisa yenye taratibu mzuri ikaonekana ni bayati. Na Abu Jafar al-Mansuri mwisho mwisho wa daula Abasia ndio aliyeweka hizi kwa kuwaita ulama ul makamati yote, kaini kaini, kama yeye ndio mwenye mamlaka. Kaini hapo. Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu lazima tuwekee sauti maalum. Basi ndo zikaratibiwa. Sauti ziko nyingi sana zikawekwa pale. Alhamdulillah, leo tunasoma Qur'an tunasikia raha. Kuna na kama ukiziweka utakuwa waimba na haipendezi. Kwa hiyo ndio makamu bayati ikaanza ya kwanza ili kutufikirisha na kutuweka tayari. Kisha alipomaliza pale alitumia shortcut akaenda kwenye makamu rasti. Baada ya mistari miwili ya bayati akaenda kwenye makamu rasti. Bayati kwanza ni eneo kule Iraki, kuna sehemu inaitwa Bayati. Kwa hiyo watu wale, jamii ile ikiimba, ikisoma, ikifanyaje, wanatumia mahadhi yayo. Kwa hiyo hizi sauti zimeitwa majina yayo kunasibishwa na ile jamii. Makamu rasti ilipokuja ikawa inasisitiza, na maana yake ni alistiqama wal fakhama. Maana ya rasti ni neno la Kifurusi hili. Yauma natwi as-samaa katayyi sijil. Aya ngumu kama hizi afu uzisoma na sauti ya nani? Daka wallahi zishaisha dakika Sheikh. Alipotoma dakika, alipomaliza makam rasti, huyu bwana amesema nimalizie.
Malizia. Bismillah.
Yusufu a'rid, Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri lidhanbik.
Ya salam.
Makam rasti mnasikia hiyo?
Salam.
Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri lidhanbik.
Hiyo ni ya daktari hiyo.
Hii makamu rasti. Na kazi yake nini? Kwenye amri, ayatu an-nadhir wal wa'id, zile unapokemea Unakema. Unafikiri ukimgombeza mtoto shekhe unatumia bayati pale? Ni rasti ile shekhe. Na mtu ukimwona atumia rasti ukakasirika, hataki mchezo. Anaambiwa Yusuf a'rid an hadha. Kwa hiyo hakuna habari ya mchezo hapa. Kwa hiyo hizi zina kazi jamani, hizi makamati za, na sio swala la mtu kusikia tu mara moja ama hapana, ni swala ufate walimu wanaoweza basi wakupe. Ndio haya yote tunasikia na raha, basi ni watu wamekaa waka Allah bwana kaguswa.
Mwanangu huyo.
Nimeambiwa mwanao kaguswa, ni mtu wa mambo.
Naona mpaka toa.
Tayib, Juma Kinyasi alipomaliza akaenda akarudi Bayati. Kuna vitu vilikuwa vya kufikirisha na alitaka watu wazingatie, ndio maana alirudi makam Bayati kama tulivyoeleza, litafakuri wa tadabbur wa taamuli. Wengine wanasema warahbania, ikisomwa inakutoa hapa kukupeleka alamu ruhani. Kuna ulimwengu unajua, kinapofanywa kitu vizuri huwa ukatoka pale, ingawa uko pale pale, lakini unatoka unakwenda mahala, alafu unacheki noma huku yaminan wa shimalan waraan, wapi huku hakuna mtu, alafu unachutama unalia ukidhani uko peke yako. Ulimwengu huo sasa, ulimwengu huo ndio akaturudisha kule. Alipoturudisha kwenye Bayati, kwa sababu nishaeleza, akaja kwenye makamu Nahawandi. Nahawandi pale Irani kuna eneo linaitwa Nahawandi. Wenyewe wale jamii ya pale ikiimba ikisoma utasikia Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Unaonaje? Imamu anaposwalisha au mtu anasoma Qur'an namna hiyo, unapotea, utakumbuka anayekudai Sheikh? Huwezi kukumbuka, kwa sababu lengo la swala pia ikutoe pale, yani ubaki na Allah Sheikh. Haya mambo yako hivi Sheikh. Allahumma salli. Tayib, kwa sababu muda hakuna. Makamu Rasti alipomaliza akatia kitu kinachoitwa Ajam, makamu Ajam. Ajam imeitwa Ajam kwa sababu sio ya Waarabu, yani na kama isiyokuwa ya Kiarabu. Kila asiyokuwa Mwarabu hii Ajam ni yake. Ulama ul maqamat wakaita hii ni makamu muluki wal udhamai. Tafiti katika hii Afrika, wale watemi watu wakubwa wakubwa walikuwa wakiimba nyimbo zao zile, Sheikh, huwezi kuona kwamba kwa mfano kama hata zile nyimbo za Kadiria zile zile pale zile Kadiri yenyewe si kwa hapa Afrika hapa Somalia pale
Mashallah. Mashallah.
Allah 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 Sheikh Abu Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu dhul jalal, Allahu dhul karam.
Akaendelea
Makamu hii ni makamu la Agam. Sema ina mahadhi ya Kisomali. Allahu Akbar. La ilaha illa Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu dhul jalali, Allahu. Umeona tuni eh? Tukija katika hali ya kawaida, tukiacha mahadhi ya Kisomali. Kwa hiyo lilmuluki waludhamai, watu wanatamba yenyewe, unatakiwa utambe shekhe, usichezewe kwenye mamlaka yako. Kama Sheikh nani kesho anaozesha kwa Sheikh Abdul Razak, anatakiwa atambe hapa kwa sababu kesho uwanjani kwake. Ala namna hiyo. Baada hapo kamaliza na bayat al-Kurdi. Kurdi. Amemalizaje pale? Nitakuwa natafuta aya lakini la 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 la. Hii ni Kurdi. Mfano wake Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Hii hapa wenyewe. Kwa nini Kurdi? Kwa sababu wale Wakurdi tu wamo Uturuki, wamo Iraki, wamo si Irani, wamo wapi hapa?
Pale uliposema Malik Abdul Malik huku kashtuka.
Ah. Allah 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 Allah. Allah, asante. Wallahi mambo ni mengi, muda ni mdogo. Said, utania radhi kwa kurefusha muda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.